Majonzi na vilio vilishamiri katika kijiji cha Mululu, eneo bunge la Sabatia katika kaunti ya Vihiga, ishara tosha ya uchungu wa kumpoteza mama. Hapa ndiko nyumbani kwao kinara wa ANC Musalia Mudavadi, huzuni ikitanda baada ya kufariki kwa mamake. Mama Hannah alifariki akiwa na umri wa miaka 92 katika Nairobi Hospital alipokuwa anapokea matibabu.
Huyu mama ni role model, mama mwenye ametukuza sisi kama wanasiasa, na umbali huu tumefika ni juu yake.
Viongozi mbalimbali wametuma risala za rambirambi. Rais Kenyatta amemtaja mwenda zake kama mtu mwadilifu, mwenye moyo mkunjufu na asiye na kinyongo. Aidha, amemtaja kama mama aliyeifuma na kuikuza familia yake vyema, kando na kujitolea kindaki kuikua jamii. Wengine waliotuma risala zao ni naibu rais William Ruto, kinara wa ODM Raila Odinga, mwenyekiti wa KANU Gideon Moi, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, katibu wa COTU Francis Atwoli. Tayari wanasiasa wameweka tofauti zao za kisiasa kando na kuanza maandalizi ya mazishi ya marehemu yatakayofanywa mwezi Januari tarehe 9.
But we stand, all of us together at this time of his grief as his small brothers.
As a county, we shall work together with the family to ensure that she is accorded a very decent burial.
Mwenda zake atazikwa nyumbani Mululu mkabala na kaburi la mumewe Moses Mudavadi aliyefariki mwaka 1989. Rose Wangoi, NTV.